Usinipite, usinipite, usinipite Mwokozi. Halo, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Eh, ndiyo. Habari ya uzima? Salama. Niko nyumbani hapa mtumishi wa Mungu, na nilikuwa ninajaribu jaribu kusoma vitabu, lakini pia nilikuwa najaribu kuimbaimba nyimbo hapa. Sasa kuna kitu nilitaka uje unielekeze, unifundishe. Eh, ndiyo baba. Ah, unajua si unajua bwana, haya mambo bwana, natamani sasa hivi nianze kumtumikia Mungu na nimeachana na mambo yale ya kidunia. Sasa natamani sasa hivi nianze kumtumikia Mungu. Hebu tu njoo nyumbani tu haraka haraka tu mtumishi, kuna kitu nielekeze hapa. Eh, niko nyumbani, wewe njoo tu, niko hapa nyumbani, hapa nje kidogo. Aya, asante sana, asante. Oh, baba mtumishi.
Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe baba.
Amina za uzima.
Ah, nzuri, habari ya uzima?
Njema tu za wewe.
Ah, salama kwema baba.
Njema.
Karibu sana ndugu yangu, karibu baba mtumishi, karibu kiti, keti hapa. Ah, asante sana.
Mm.
Ah, sasa bwana mtumishi,
Mm.
nashukuru kwa wito wangu ambao nimekuita umekuja.
Mm.
Mimi kama mimi sasa nimefika hatua nimeamua kabisa kumtumikia Mungu. Sasa nilikuwa ninajaribu namna ambavyo nitamtumikia Mungu, bado sijapata maelekezo vizuri, lakini kuna siku moja nimeota ndoto, nipo katika tamasha kubwa, kanisa kubwa. Sasa nikawa naona watu wanaanguka chini, yaani kiujumla sijapata nini maana ya hii ndoto, na ndio maana nimekuita kama mtumishi wa Mungu, pengine unaweza ukanisaidia nini maana ya hii ndoto. Kuota ndoto hii mimi kwangu, yani imenishangaza sana, kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kuota.
Sawa. Kweli ni Mungu anatamani kukutumia kwa viwango vikubwa sana.
Mm.
Hivyo hili sio jambo la kupuuzia kama wala usione kawaida. Mungu anakuhitaji. Kumbuka hata kwa habari za Musa,
Mm.
Mungu alikomtoa.
Amina.
Lakini kuna muda watu waliona kwamba kama Musa amepotea kwa kutoka kwa mfalme, lakini Bwana alikuwa ametengeneza kitu kikubwa sana ndani yake. Hivyo na wewe kwako ndani yako niliona Mungu ametengeneza huduma kubwa, anatamani wewe uwe ni kama nguzo,
Amina.
nguzo kwa watumishi wengine, usapoti watu wengine, uinuke katika huduma, ndicho Bwana anachokuitia.
Mm. Amina.
Hivyo ni jambo jema, endelea kulitafuta katika maombi, endelea kulitafuta kwa kumsihi Mungu na kumuomba Mungu adhihirishe kile kilichomo ndani yako.
Amina.
Mungu ameweka huduma kubwa sana ndani yako, hivyo usipuuzie. Ni jambo kubwa, ni jambo ambalo Bwana anataka kukusafirisha kutoka katika viwango vingine kukupeleka sehemu nyingine. Nikutie moyo mtumishi katika hili, usipuuzie, ni jambo kubwa sana, lakini katika kulipuuzia utaona ni jambo la kawaida, na ukilipuuzia kuna madhara ndani yake, kwa sababu Bwana amekuchagua umtumikie katika nafasi hiyo.
Amina. Amen.
Hivyo inakubidi na wewe usimamie katika misimamo yako na ufanye kazi ya Mungu kwa moyo wako wote.
Amina.
Ndicho ninachopenda Kwa siku ya leo.
Asante sana. Na nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Kiukweli umenifumbua macho, nilikuwa sijui na nimejifunza vitu vingi kupitia wewe. Na vipi labda ibada zenu pale zinakuwaje? Natamani nije katika ibada na mimi nianze kumtumikia Mungu, na hasa mimi ninachotaka, ila endelea kuniombea. Natamani sana nizidi kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Sasa labda ibada zenu pengine zinaanza lini? Natamani kuja hata kanisani kwenu, angalau tuanze kufanya utumishi.
Ndiyo.
Na lengo langu kubwa nimtumikie Mungu kwa sababu Mungu amenichagua nimtumikie.
Sasa ibada zetu kuna Jumatano. Jumatano huwa ni siku ya kujifunza neno la Mungu pale kanisani kwetu.
Naam, ndio.
Ina maana muda ni saa 10 kamili, unaweza ukaja saa 9:30 ili kulinda muda, lakini saa 10 kamili ibada inaanza.
Sawa.
Ni ibada ya kujifunza neno la Mungu. Pale ukihitaji kuuliza swali kwa habari ya kumjua Mungu ni huru. Pia Jumanne huwa ni siku ya wamama, Jumatano ndo hiyo, alafu kuna Ijumaa. Ijumaa ni siku ya maombi ambayo tunakuwa kwenye maombi masaa 12, ukiweza 24 nayo ni njema zaidi.
Ndio.
Saa 10 tunakutana pale kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na kuzama kwenye maombi na kukabidhi mahitaji yetu yote mbele za Mungu. Maana hatufanyi kwa kwenda kwa akili zetu, kila kitu tunamtegemea huyu Mungu aliyetuumba. Hatuendi vile tunavyotaka, tunaenda Mungu anavyotaka.
Amina.
Na Jumapili ibada yetu ni saa 4, tunatoka pale tunahitimisha pale saa 6,
Ndio, ndio.
saa 6, saa 7, kutokana na Mungu anavyotuelekeza. Hivyo nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana na nashukuru sana. Mimi niko pamoja na wewe bega kwa bega, na nitakuja katika ibada ili kusudi tuendelee kumtumikia huyu Mungu anayetaka tumtumikie.
Karibu sana, karibu sana.
Asante, asante sana.
Basi mimi nikutakie siku njema na Mungu akubariki.
Basi sawa, nashukuru sana, asante sana.
Uje Mungu.
Asante.
Asante Yesu, asante Bwana, Baba yetu, asante, asante, twashukuru Bwana, umetusaidia, unatulinda Bwana, unatupigania Yesu, unatushindia, unatushindia Bwana, asante Bwana, Bwana Yesu, asante, asante, asante Yesu, kweli Bwana, asante.